Wapata mtu ako na watoto 6, 7, 10, au watoto wenyewe hawana afya.
Ukosefu wa maarifa kuhusu upangaji uzazi umepelekea kina mama wengi kuwa na changamoto za kiafya na pia watoto wao kuwa na matatizo.
At first nilikuwa nikiweigh 65, sijaipitisha hapo hata nikiwa na mimba, sijaipitisha 65. Sasa nilikuwa na shida hata kubeba tu maji kutoka hapa kwa tank. Unasikia tu uzito. Sasa nikaamua nitoe hizo vitu, nione vile naweza endelea na maisha yangu ya kawaida.
Na kwa wale wanaotafuta na kuanza mbinu za upangaji uzazi, wanatueleza kuwa hapo mbeleni ilikuwa vigumu kujua mbinu mwafaka pasi usaidizi wa daktari.
Wakati nilianza kuzaa, nilikuwa nataka sana kujua ni njia gani naweza itumia ambayo haitanifanya nivuje, haitanifanya nikuwe na kizunguzungu, vitu kama hizo. So wakati nilikuja nikasoma nikapata ya coil, nikaona ni sawa. Hapo nilipofikisha miezi 3 after kuzaa, nikaja hospitalini.
Na pindi mama anapozungumza na mhudumu wa afya, hapo ndipo safari ya upangaji uzazi unapoanza. Hata hivyo, mama anapoanza upangaji uzazi, mara nyingi rekodi za kiafya hupotea, wengi wao wakisahau maelekezo, ikizingatiwa kuwa wengi wao huenda hospitali mbalimbali na kupata maelekezo tofauti tofauti.
Ukienda unaambiwa hakuna dawa, nenda ukanunue dawa Anglican, urudi tukudunge. Sasa zingine ilikuwa tunaenda Anglican tunadungwa huko. Kwa ukienda ni pesa unatumia. Lakini pia hatukujua wenye wanafanya kazi huko. Unajua obvious tunajuanga private. Tunaogopa. Kisikia huku nilienda nikadungwa na nikashika mimba. Sasa tunaogopa, unashindwa kwani ni dawa ili expire ama ni nini?
Hii iliwapelekea wataalam kutoka shirika la Umoja wa Kimataifa la idadi ya watu humu nchini kubuni teknolojia ya simu inayotumika kuweka rekodi za mama anapotembelea hospitali kutafuta usaidizi kuhusu upangaji uzazi.
Once you have the physical data reporting and request form, which you have got from the user point, in this case for family planning, we get it from our MCH facility. And I'll just be able to log in on the family planning program there, and then I'll now start entering each commodity as prompted by the application.
Kulingana na wahudumu wa afya, teknolojia hii imewasaidia kufuatilia hali ya mama anayetumia njia za kupanga uzazi tofauti na hapo awali ambapo walitumia vitabu katika kuweka rekodi hizo.
Everything that goes digital is good because it makes work easier. And then digitally also, you can still go back and refer. What did I do last month? What did I do in January?
Since that we are in COVID era, the tool is electronic. So chances of transmitting the COVID from one person to another using the paper reports is minimized.
Vile vile sasa wanaweza kuhakikisha kuwa zipo dawa za kutosha za upangaji uzazi ili mama anapotembelea kituo cha matibabu ataweza kuhudumia ipasavyo. Sasa ipo haja kwa serikali kuingilia kati ili upangaji uzazi upewe kipaumbele na kina mama waweze kuboresha afya yao na pia ya watoto wao.
Applaud the government for committing to ensure there is 100% domestic financing of family planning commodities. We plan to roll out to other additional 6 counties next year and maybe more counties based also on the county commitment towards sustainability.
Robbie Omondi, K24, saa 1.